Young Africans mabingwa wa kihistoria. Kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Dismas Ten anasema kwamba ndo timu pekee ambayo imefanikiwa kudumu kwenye ligi kuu kuanzia ilivyoingia mpaka leo tunavyozungumza. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yeyote wa karibu ni ruksa, wala sio dhambi kabisa. Voice Kitaa TV itakukutanisha na utamsikia live, yani moja kwa moja, kaimu katibu mkuu ndani ya klabu ya soka ya Young Africans ama Yanga. Namzungumzia bwana Dismas Ten ambaye pia kwa cheo chake kingine kwamba ni ofisa habari wa klabu hiyo. Sasa Young Africans ambayo ni timu ambayo inatajwa kwamba imeshiriki kwa muda mrefu ama imekaa kwa muda mrefu sana kwenye msimamo wa ligi kuu toka ilivyoanzishwa ama toka timu hiyo ilivyoweza kuasisiwa, na imekuwa ikipata sifa nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali. Wenyewe binafsi Young Africans wamekuwa wakijiita mabingwa wa kihistoria kwa ligi kuu ama kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Na ukizingatia Young Africans ndo timu ambayo inaongoza kwa kuweza kutoa vikombe vingi ama inaongoza kwa kuweza kuchukua ligi kuu kwa mara nyingi zaidi kushinda timu yoyote ama kushinda klabu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu nchini Tanzania. Simba ambayo ndio inaifuatia Young Africans kwa mbali sana, ikiwa tayari imeweza imetoa mataji ya ligi kuu mara 20, huku Young Africans yenyewe ikiwa tayari imefanikiwa kutoa vikombe hivyo ama mataji hayo mara 27. Kwa hiyo unaweza kuona kuna gepu kubwa mpaka kuweza kuifikia Young Africans kwenye kuchukua mataji ya ligi kuu Tanzania bara. Simba wao wanasema kwamba watahakikisha kwamba wanachukua ubingwa back to back, kwa maana kwamba kila msimu watahakikisha kwamba wanatawala ama wanaitawala ligi kuu na kuweza kuchukua mataji ama kuweza kushinda mataji yote mfululizo kwa miaka 10 ama mara 10 mfululizo. Je, hilo litawezekana? Tunaye Dismas Ten, ofisa habari lakini pia ni kaimu katibu mkuu ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Dismas Ten, una lipi la kuweza kuwaambia wana Yanga?
Neno langu kwa mashabiki wa Young Africans, Yanga ni timu kubwa, ni timu kubwa pengine kuliko zote ambazo ziko sasa hivi hapa nchini, naweza kusema hivyo. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, timu zote zilizopo, Young Africans iko toka mwaka 1935, kuna zingine ziko mwaka 36, mwaka 20 na ngapi, 10 na ngapi hivyo, 2010 na ngapi hivyo. Kwa hiyo popote walipo mashabiki wa Young Africans wajue kwamba kwenye mpira wa Tanzania wao ni wakubwa na hakuna mtu anaweza kuwafikia. Jambo muhimu ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kuisupport team ili iweze kuendelea kuwa kubwa na pengine kupata matokeo mazuri na mataji mengi zaidi. Kwa sababu sasa hivi tunayo 27. Unaweza kuona bado kuna safari ndefu kwa walioko nyuma kuweza kuifikia Young Africans, kwa sababu wakati wao wanaitafuta 27, Young Africans itakuwa inatafuta 50 na kitu. Kwa hiyo unaweza kuona tu ni jinsi gani Yanga ni kubwa na mashabiki wa Young Africans.
Dismas Ten, ofisa habari lakini ni kaimu katibu mkuu wa Young Africans ambaye unaweza kumsikia ama imesikika sauti yake moja kwa moja kupitia hapo Voice Kitaa TV akiizungumzia klabu yake hiyo ya Yanga, lakini pia kwa kipindi hiki ambacho mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo ambao wanaonekana kuanza kumwandama na kusema kwamba haitendei kazi ama haifanyii kazi kwa ile ambayo inastahili cheo ambacho ameweza kupatiwa na kikosi hicho ama na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans, na kusema kwamba inahitajika nguvu ama anahitaji kuweza kutumia nguvu kubwa sana kuweza kuwashawishi mashabiki pamoja na wapenzi. Na hii imekuja tu baada ya ile issue ya Simba ambayo imekuwa wanasema kwamba wenyewe wamekuwa wakijaza uwanja, Young Africans kwa nini hawajazi ama kwa nini wamekuwa hawawezi kwenda viwanjani, na baadhi ya watu ama baadhi ya mashabiki wakawa wanapeleka ama walizielekeza lawama zao kwenda kwa Dismas Ten kusema kwamba hajafanya promotion ama amekuwa haifanyii kazi ile sehemu ambayo yupo ama cheo ambacho anacho, tofauti na Haji Sunday Manara wa Kikosi cha Simba, ambaye amekuwa akitajwa kwamba ni moja kati ya wahamasishaji wakubwa sana kwa upande wa Simba na kuweza kuwafanya mashabiki ama wapenzi wa klabu hiyo kuweza kujitokeza na kujaa kwa wingi kuweza kushuhudia timu hiyo inapokuwa ikicheza. Kwa hiyo umeweza kumsikia na amesema kwamba Young Africans ni timu kubwa. Kwa hiyo pia hata timu kama inavyokuwa kubwa basi inahitaji kuendelea kufanya mambo makubwa zaidi ili kuendelea kuweka sawa hilo ama kuendelea kusimama kwenye hilo jambo ambalo ni la ukubwa pia kwa kikosi cha Yanga. Una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi, ni ruksa kabisa, ruksa yaandike maoni yako hapo, alafu nitapitia nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuziweka kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Asante na heshima kwa wewe ambaye unaendelea kuniamini na kuendelea kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV, na kutakia wakati mwema.